Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, tunaangazia mfumo wa kifedha unaoambatana na sheria za Kiislamu. Tunauliza Afrika ifaidi vipi? Baadaye nchi ya Uganda yazindua shirika la kitaifa la ndege upya. Itapaa bila bugdha au kugubikwa na wingu la msukosuko kwa mara nyingine? Kisha tutakutana na mjasiriamali mmoja kutoka nchini Rwanda ambaye anaoka keki na biskuti kutokana na viazi vitamu. Twakujia moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Assalamu alaikum na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu. Tunakuletea habari za kina, uchambuzi na mahojiano. Wanakwetu Anita Zawadi Mudibo. Misaada ya kifedha kutoka nchi za Kiislamu kwenda kwenye benki ama taasisi mbalimbali hutajwa kuendana na imani ya dini hiyo. Pia ni mikopo ambayo haina riba, huku gharama ya riba ikitajwa kuwa ni kwa mkopeshaji kuwa na masharti yatakayompendeza anayekopa. Sasa mikopo kama hii inakuwa kwa kasi katika nchi za Afrika, hususan zile za Kiislamu. Taasisi inayotafiti masuala ya kifedha ya Moody's inasema kuwa mwaka 2014 dola bilioni 2.3 kutoka kwenye taasisi ya Kiislamu ya Sukuk zililetwa Afrika kama mkopo. Afrika ina wastani wa taasisi 80 za kifedha za Kiislamu, nyingi zikiwa Afrika Kaskazini, Senegal na Kenya. Idadi ya Waislamu katika bara la Afrika inafikia asilimia 40, huku taasisi za kifedha za Kiislamu zikipata umaarufu katika nchi zisizokuwa za Kiislamu pia. Benki ya Maendeleo ya Afrika inakadiria kuwa ifikapo mwaka 2020 thamani ya miradi ya Kiislamu itafikia dola trilioni 4. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu jinsi biashara zao zimehusiana na ufadhili unaohitaji kuwafikia matakwa ya sharia. Walikuwa na haya ya kusema.
Kwa mfano, kuna what we call salam transaction ambayo inaitikisha mtu kununua bidhaa ama kulipia bidhaa kabla hujazipata yeye mwenyewe. Kwa mfano, unaweza lipia maybe mahindi kabla haijaletwa kwako, ama bidhaa zingine zozote.
Benki ya Kiislamu inasaidia wafanyakazi Waislamu kupata mkopo bila riba na kutumia huduma kama akiba na kuweka amana ya rasilimali muhimu kama stakabadhi na dhahabu katika banki.
Kwa sasa naungana naye Rahma Hersi, ni mkuu wa kampuni ya Gateway Islamic Advisory LLP Africa. Amewahi pia kufanya kazi katika kampuni ya kifedha za Kiislamu. Bwana Hersi, ningependa uzungumzie swala hili zima. Afrika ina nafasi gani katika toleo hili za fedha za Kiislamu?
I mean, Afrika kwanza, vile umesema, umati ya Waislamu ambaye tangu mbeleni hawakukuwa wanashirikiana katika iktisadi ya utamaduni ya nchi zao. Sasa wamepata nafasi ya kuweza kufanya biashara namna wanaona inafuatilia dini yao. Tunavyosema kwa kizungu financial inclusion.
Naam.
Maanake watu wengi walikuwa wanaingia kwa shida za umaskini ama hali ya uduni kwa sababu hawawezi kupata nafasi ya kutumia fedha ambayo wanaona hailingani na dini zao.
Naam, umezungumzia swala la kuhusisha kila mtu katika mambo ya kifedha ambayo ni inclusion. Lakini kuna swala zima la bara la Afrika kutoa mikopo kutoka ughaibuni. Unadhani ya kwamba ile sukuk ikitumika vizuri inaweza kuwa ni kutatua swala hili?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kivipi?
Maanake tukiona kama nchi za Senegal, Togo, South Africa, Kusini, wametumia sukuk ama Islamic bonds kujenga manchi zao.
Naam.
Maanake mbeleni watu wengi ambaye wako na hizi Fedha, manake nchi za Waarabu ama Asia ya ushirika wanataka kuweza kufanya biashara kulingana na pia dini yao.
Naam, naam.
So kama tunataka kupata hizo fedha, lazima sukuk ni namna tunaweza kuipata na inasaidia kujenga manchi zetu, na pia inasaidia nchi ambaye haziko za Kiislamu. Tukiangalia England for example, walikuwa na sukuk yao in 2014 ambaye iliwekwa on the London Stock Exchange.
Naam.
So hii kumaanisha hii sio suala peke yake ya dini, lakini ni swala ya kibiashara. Inaweza kutumika na kila mtu, na sisi barani Afrika tuko na nafasi hiyo, lakini itachukua muda kwanza watu kuelewa.
Naam, kumekuwa na hili swala la hati za dhamana, sana sana ile ya euro ambayo mataifa ya bara ya Afrika yameweza kushabikia sana. Itakuwaje mataifa ambayo hayana raia wengi wa Kiislamu kuhusika katika kutoa hati za dhamana?
That is why nimepatiana hiyo mithali kama ya Uingereza. Hii sio nchi ambayo Waislamu ni wengi. Waislamu hapa ni vitu vile tunaosema minority.
Naam.
Naam. Lakini kama serikali na watu ambao wanahusiana na biashara wanaweza kuangalia namna wanaweza kufaidi nchi hiyo. Kwanza unabadilisha labda kanuni za finance, kama Britain walifanya hivyo, they changed their tax laws mathalan, alafu pia ku create awareness na kusaidia watu kuelewa.
Naam. Shukran sana Rahma kwa kuweza kutuzungumzia swala hilo.
Yeah. Asante. Asante, nimeshukuru kwa nafasi.
Naam, kwa sasa tutupie macho taarifa za kibiashara kutoka ngazi za kimataifa. China imefuta riba katika mkopo au mikopo yote ambayo Uhabeshi ilitoa hadi mwisho wa mwaka 2018. Na hii ilisemwa na Rais Xi Jinping huko China, ambako Waziri Mkuu Abiy Ahmed anazuru kabla ya kongamano la Belt and Road kuanza hapo Alhamisi. Inaaminika kwamba Uhabeshi yadaiwa zaidi ya dola bilioni 13. Kampuni za Zipline inayotarajia kujenga mtandao mkubwa zaidi wa drone kwa ajili ya bidhaa za matibabu leo imeanzisha rasmi kituo nchini Ghana. Kampuni hiyo pia imeshirikiana na Rwanda na hadi sasa imefanya utoaji wa vitengo 11,000 vya damu. Na Misri imefanya miradi miwili mikubwa ya mafuta yenye thamani ya dola bilioni 2.3. Kwa mujibu wa waziri wa mafuta Tarek El Molla, mpango wao ni kufanya Misri kituo kikubwa cha mafuta na mzunguko wa gesi katika Mediterranean Mashariki. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Je, unajua utamu wa viazi vitamu? Uganda imejitosa upya katika biashara ya safari za anga hapa barani. Na hapo jana Rais Yoweri Museveni aliongoza shughuli rasmi ya mapokezi ya ndege mbili mpya aina ya Bombardier CRJ 900S na kutamka kuwa ana imani ya kuzinduliwa shirika la ndege kama Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na shirika hilo akasema ndiyo maana alichelewesha mpango wa ufufuzi wa shirika la kitaifa la ndege Uganda. Je, ufufuzi huu una manufaa yepi? Hebu tuangazie hii tweet aliyotoa. Rais Museveni ametaja takriban dola milioni 400 wazitumiazo Waganda kusafiri kila mwaka kama nafasi nzuri kibiashara. Na kando ya hayo, watalii wana nafasi ya kuzuru taifa hili moja kwa moja kutoka maeneo kama vile London, Dubai, hata Guangzhou. Shirika hilo la kitaifa la ndege lilifilisika awali kutokana na mkurupuko wa madeni na usimamizi mbovu, ila sasa anasemaje? Ya kwamba ana imani kuwa Waganda walio ughaibuni, wafanye biashara na watalii watakuwa ni wateja wakuu. Kwa sasa naungana naye Wanyama Chebusiri, mwandishi wa BBC ambaye amekuwa akilifuatilia swala hili kwa kina. Wanyama, Uganda imenunua ndege mbili ambazo ishaleta, lakini tunasema tumeambiwa zipo kama sita ambazo tayari wako katika mazungumzo. Unadhani huu ni ufufuzi ambao Uganda ilikuwa inatarajia?
Naam, ni Uganda ilikuwa inatarajia kwa hakika, kwa sababu Uganda kama mataifa mengine ya Afrika Mashariki ilikuwa inatarajia kwamba ifufue shirika hili la ndege. Kwanza Ili kunufaika kiuchumi. Kwa mfano kama alivyosema Rais Museveni kwamba anatarajia kwamba atamegua hizo dola zaidi ya dola 400 Ya kwamba wasafiri Waganda walio hapa Uganda na wale walio ughaibuni watatumia shirika hilo.
400. Naam.
Pili, pia watalii kama alivyosisitiza, na tatu, pengine shirika hilo la ndege likifufuliwa na lijiimarishe, basi litaajiri watu, watu wataajiriwa.
Alisema kwamba mataifa jirani yamekuwa akibagua Uganda katika tweet zake ya kwamba alitaka kuwepo na shirika moja la ndege la jumuiya. Unadhani ya kwamba hii ndoto inaweza kutimia?
Hii ndoto kwanza huenda isitimize kwa sababu kadhaa. Kwanza, yeye amefufua shirika hili katika hali ya kuhifadhi hadhi ama kurejesha hadhi ya Uganda. Kumbuka ufufuzi huu unafanyika miezi kadhaa tu baada ya taifa jirani Tanzania kufufua shirika lake, na pia ukizingatia mataifa mengine kwa mfano kama Kenya, Ethiopia yamefufua. Lakini kama muungano wenyewe wa Afrika Mashariki huko matatani tu unayumba yumba. Sasa huenda azma ya Uganda ama ya Rais Museveni isifanikiwe.
Naam. Asante sana Wanyama Chebusiri kwa kuweza kutupa maoni yako hayo, mwandishi wa BBC huyo. Unavifahamu viazi vitamu, sivyo? Nini kingine unaweza kutengeneza kutokana navyo? Mjasiriamali mmoja nchini Rwanda alijiuliza swali hilo. Kwa sasa anatengeneza bidhaa mbalimbali zitokanazo na viazi hivyo vitamu. Tizama.
Rwanda is among the African countries that are producing sweet potatoes at high level.
Rwanda ni miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki zinazozalisha viazi vitamu kwa kiwango kikubwa.
When I was at university level, I realized that sweet potatoes is a crop that is grown by every household in the country.
Nilipokuwa chuo niligundua kwamba viazi vitamu vinaweza kustawi katika sehemu yoyote kwenye nchi hii, na nikajiuliza kwa nini vinachukuliwa kama chakula cha familia maskini.
And I said, why sweet potato is considered as food for poor families?
Nikaanza kujiuliza maswali mengi kuhusu hilo.
And I started asking many questions about it. So I decided to make a research on it.
Kwa hivyo nikaanza kufanyia uchunguzi, nikagundua kuna fursa nyingi sana kwenye viazi vitamu, na nikagundua pia kuna aina mbalimbali ambazo zinaweza kupandwa na kustawi sehemu nyingi, na hivyo nikajaribu kufikiria ni namna gani ninaweza kutengeneza bidhaa nyingine kutokana na viazi vitamu.
I found that there is a big opportunities, a lot of opportunities in sweet potatoes, because I found that there is a new varieties coming to be grown, which is called sweet potatoes, which is very nutritious. So I started looking on how can I produce other product from the sweet potatoes. We have a marketing strategy we are implementing it, and we use social media to networks to partner different trade fairs, local and
Tuna kitengo cha masoko na kinasambaza vizuri. Tunatumia mitandao ya kijamii na pia tunawasiliana na wafanyabiashara wengi kutoka ndani na nje ya Afrika na kuwaonyesha bidhaa zetu.
to explain our product. Yeah, now you can
Sasa unaweza kuchagua mojawapo ya, kama
Ninapenda biskuti.
if you love the cookies or if you love the bread, you can taste it.
unapenda biskuti ama mkate unaweza kujaribu. Unaonaje?
How is it?
Ni tamu sana.
Kweli?
Ndiyo.
Mtazamaji, iwapo ilikupita, Umoja wa Nchi za Milki za Kiarabu yani UAE imefungua Wizara ya Uwezekano, yani Ministry of Possibilities. Nini itakuwa mamlaka kuzungumzia changamoto za baadaye? Kumbuka serikali hiyo ilizindua Wizara ya Furaha na Uvumilivu mwaka 2016. Na ndiyo tuliyoweza kuandalia hii leo. Mimi naitwa Zawadi Mudibo, endelea kutazama BBC Mitikasi Leo.